Yes, mambo vipi mtu wangu, ni time ya kuhabarishana. Hii ndio channel yako ya habari za michezo ya burudani ambayo kila siku inakupa taarifa mpya. Sisi kila siku tunarudisha taarifa mpya humu ndani. Kwa wewe ambaye huja subscribe mtu wangu, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana, kwa sababu ukisha subscribe channel hii utakuwa wa kwanza kuzipata zile taarifa zote ambazo sisi tutakuwa tunadondosha humu ndani. Kumbuka tulikuletea usajili wa dirisha kubwa Simba, Yanga na vilabu vingine tulikuwekea hapa taarifa zote. Kwa wale ambao wamesha subscribe channel hii, basi watakuwa walinjoy sana na taarifa zetu zote za usajili. E bana, tumemaliza usajili wa dirisha kubwa na kwa sasa tunaelekea dirisha dogo la usajili ambapo bado kama miezi 4 tu kuelekea Januari ama Disemba, ambapo dirisha la usajili dirisha dogo litafunguliwa panapo majaliwa Disemba kuelekea Januari. Hivyo tupo sambamba na wewe ili usipitwe na taarifa zetu, gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. E bana, kunako taarifa kunako ndani ya klabu ya Simba, Simba bwana, baada ya kufanya usajili wa dirisha kubwa la usajili kukamilika, bado wanaendelea kusaka nyota wengine, yaani Simba bado wanaendelea na usajili na target iliyopo kwa sasa ni usajili wa dirisha dogo la usajili, kuangalia mapungufu ambayo yapo katika dirisha hili kubwa la usajili ama maeneo gani ambayo hajafiti kuelekea dirisha dogo la usajili. Basi Simba kwa sasa wapo katika masuala ya usajili. Taarifa njema kutoka ndani ya klabu ya Simba ama taarifa zenye mashiko kutoka ndani ya klabu ya Simba zinasema Simba wamemwekea target Danilo Muze kuwa ndio target yao dirisha dogo la usajili la Januari. Simba imeanza mazungumzo rasmi na msimamizi wa Danilo Muze, beki wa kulia anayemudu pia kucheza beki ya kati ili kupata huduma yake katika dirisha dogo la usajili. Taarifa hizi zikitoka ndani ya klabu ya Simba. Taarifa zinasema hivi, Danilo Muze mwenye umri wa miaka 29, raia wa Mozambiki, kwa sasa anakipiga kunako klabu ya Black Bull ya Mozambiki. Inadaiwa kuwa kocha wa Simba Steven Barker ndiye kapendekeza jina lake Danilo Muze ama jina la fullback huyo Danilo Muze kwenye dirisha dogo la usajili au uweze kuwa uhamisho wa kwanza wa Simba katika dirisha hilo dogo la usajili bana. Usajili wa Danilo Munze ni pendekezo la kocha Fadlu Davids katika dirisha dogo la usajili la Januari, ndilo anamtaka Danilo Munze ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi, Simba. Danilo Munze kama nilivyokuambia, huyu ni beki wa kulia, pia anamudu pia kucheza beki wa kati. Hivyo kocha Steven Barker anahitaji watu ambao wanaweza kuwatumia katika mazingira tofauti tofauti. Hivyo Danilo Munze moja kati ya talenti bora ambayo anaweza kumtumia kama beki wa kati na pia anaweza kumtumia kama beki ama fullback ya kulia. Hii ndio target ya kwanza ya Simba katika dirisha dogo la usajili la Januari. Danilo Munze miongoni pia mwa nyota ambao pia wanakipiga kunako timu ya taifa ya Mozambiki kutoka kunako klabu ya Black Bull kutoka pale Maputo, Mzambiki ama Msumbiji. Bana Danilo Munze ni miongoni mwa target ya kwanza ya Simba katika dirisha dogo la usajili la Januari. Hivyo baada ya kufungwa dirisha kubwa la usajili, Simba still bado wameendelea kutafuta nyota ambao watakwenda kuwafaa katika dirisha dogo la usajili, na ndio maana jina la kwanza ama target ya kwanza ya Simba ni kumpata Danilo Munze anayepiga kwa klabu ya Black Bull pale nchini Mozambiki na timu taifa ya Mozambiki, lakini pia ni moja kati ya wachezaji ambao wanamudu fullback ya kulia, pia wanamudu kama beki wa kati. Kwa mujibu wa kocha Steven Barker, anahitaji mchezaji ambaye ataweza kumtumia atakavyo yeye, yaani awe anaweza uwezo kucheza zaidi ya namba 2 uwanjani, na ndio maana unamuona Danilo Munze anacheza fullback ya kulia na uwezo pia kucheza kama beki wa kati.
E bana, hizi ndio taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Yote haya ni kuelekea dirisha dogo la usajili la Januari. Baada ya kumaliza dirisha kubwa la usajili, kwa sasa tunaelekea dirisha dogo la usajili. Sisi hatupitwi na taarifa yoyote, kila taarifa ambayo sisi tunaipata tunaidondosha humu ndani katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani, na wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo zote za kimichezo. Leo tulikuletea taarifa hii hapa. Target ya kwanza ya Simba dirisha dogo la usajili ni Danilo Munze. Huyu ni fullback ya kulia. Anaweza pia kucheza kama beki wa kati kutoka kwa klabu ya Black Bull, yes, kutoka Maputo Mozambiki, na timu ya taifa ya Mozambiki pia. Danilo Munze ameendelea kuichezea, hivyo ni miongoni mwa usajili ambao utakuwa ni target ya kwanza ya Simba katika dirisha dogo la usajili kumraz, dirisha dogo la usajili la Januari ambao tarajiwa kufunguliwa Disemba na Disemba 15 kufungwa Januari 15. Simba wameanza target. Kumbuka Simba pia waliingiza nyota dirisha dogo kama wakina Alibasi Gae, walioingiza kama wakina Anicet Oura, ulikuwa ni usajili bora sana na mpaka sasa bado uko bora sana ndani ya klabu ya Simba. Hivyo Simba wameanza kujizatiti mapema katika dirisha dogo la usajili kutafuta nyota pia bora ambao watakuja kuongeza nguvu katika kikosi hicho, na ndio maana jina la Danilo Munze linatajwa sana kuhusika ndani ya klabu ya Simba katika dirisha dogo la usajili la Januari. Usisahau mtu wangu kusubscribe chaneli yako ili usipitwe na taarifa zote za usajili.